Lakini wewe tangu umemzika baba yako au mama yako na miaka 10, hata siku moja basi haya wewe hujui hata kumuita mahali hajasome pale nyumbani, hujafanya kweli. Sasa nao ndio utafanywa hivyo hivyo. Ndio maana tunasema watoto watu wapeleke vioni badala ya kukaa mitaani huku wanaanza kufanya mambo ya kipumbavu. Mimi nashangaa sisi tunakuwa tuna uzito gani kuwapeleka watoto madrasa. Mimi sielewi kwa sababu si ni 10,000 tu sijui kwa mwezi. 2,000 sijui 3,000. Sasa mbona tukiambiwa leo sijui mama Mwajuma ana shughuli ya mwanae, mbona tunaenda kununua zile vijora? Vijora sio 15,000, mbona tunanunua tunaenda kumtunza? Leo tushindwa na 2,000 sijui 3,000, tuseme 5,000 5,000 kila mwezi kumpeleka mtoto. Jamani kweli tunabeba dhima, tunabeba dhima, tunabeba dhima sana wazazi kwa Mwenyezi Mungu. Kuto kuwapeleka watoto tu madrasa tunapata dhambi. Ataulizwa yule. Atasema mimi wazazi wangu hawajanipeleka mimi madrasa. Unapata dhambi wewe. Ndio tuwekane sawa sasa. Mimi nafikiri Bi Fatma, kila mnapokaa kwenye mikutano, badala ya kuongea vitu vyote, hebu turudi kwenye dini kwa ndani kabisa, kuambia watu wajue kumbe nisipofanya hivi kumbe napata dhambi hii, kuliko tu tunakaa tunaongea mambo mengine ya miradi ya nini. JUWAKITA pamoja na miradi, lakini na hili pia nalo liwemo la Mwenyezi Mungu, ndo maana yake. Haya mengine yanakuja tu kwa sababu ndo ukae duniani uishi ule vizuri, lakini hasa azma ya JUWAKITA ni mambo haya ya msingi ya dini, kuwa sana, kuonyana, kufundishana. Kwa mimi naomba mkikaa vile vikao vyenu vya kawaida, naomba hebu litieni ili watu na wao wazinduke. Unajua mtu mwingine anaweza kwamba mara moja akakuelewa, mwingine anaweza kumwambia wewe hata mwaka mzima, lakini ndo akili yake ilivyo. Kwa hiyo unaendelea tu, unaendelea kama vile tunavyopewa mawaidha. Si kila siku tunapewa mawaidha. Sasa mpaka mwingine aje kuzaa, jamani, kumbe kuna kusali, kumbe siposali mita anaweza akachukua hata mwaka. Bwana yeye nao amezidi bwana, piga piga makelele. Lakini kuna siku atazinduka yule, Mungu atamzindua. Kwa mimi naomba viongozi, ili neno tulijenge sana hili. Tukikaa kwenye vikao vyetu kama hivyo wamama, tuhamasishane kuwapeleka watoto madrasa na wao wenyewe tuendeni madrasa jamani, mimi nasoma. Tusomeni jamani. Wakati huu sio wakati umeshatutupa mkono. Hatujui tunakwendaje, kwendaje, tuko tu. Kwa hiyo natumai wakina mama wenzangu, ndugu zangu katika imani, mmenielewa mpaka hapo kwa hili. Sasa mimi napenda sana kulitia mkazo hili kwa sababu naliona ukibezi kwenye dini, naona kabisa ukisali, ukimwomba Mwenyezi Mungu utakwenda vizuri, wewe mwenyewe utashangaa. Dini yetu haijatufundisha tukae wanyonge bwana. Haijatufundisha tukae wanyonge wanyonge, wenzetu wa Kristo jamani wana magari. Hapana. Wale kwanza biashara yao ya duniani wale. Sisi tunawekeza huko. Ndio maana tunatakiwa sana tufanye ibada ya dhati kutoka ndani ya mioyo yetu. Tujasoma, tusome. Lakini mimi nasema mpaka hapo, nisiwachoshe. Najua mmenielewa. Takbir! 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 Mashallah.